Haya, anajua anayofanya ni mabaya, sawa?
Amina.
Kitu gani kinamfanya kimwie ngumu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna vitu hivi viwili.
Viwili.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu viwili. Cha kwanza, mtu wa mwilini huishi kwa kutegemea vitu vionekanavyo, sawa?
Amina.
Na maisha ya kiroho, mtu wa rohoni anaenda kuishi anategemea vitu visivyo anaenda kuishi kwa imani.
Onekana.
Unaona?
Amina.
Maana imani inakupa uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo yasiyoonekana.
Amina.
Sasa unajengewa imani sasa katika mwili huu wa damu na nyama ambao umezoea vitu vinavyoonekana, ambayo ndiyo faida ya mwili kwa sasa. Amen.
Amina.
Ambavyo vitu vya rohoni sehemu kubwa, sehemu ndogo sana ni faida ya sasa, sehemu ndogo sana. Sehemu kubwa ni faida ya baadaye.
Baadaye.
Sasa asiyekuwa na imani hawezi kuamini kama hivyo vinavyonenwa vya baadaye kama ni kweli. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sasa mstari wa 18 unasema katika huko kuenenda, mstari wa 18 unasema lakini mkiongozwa na Roho. Haleluya.
Amen.
Kuna roho hizi
Mbili.
mbili zinazotaka kumwongoza mwanadamu. Mwanadamu mwenyewe ni roho, bali anaishi katika mwanadamu. Mwanadamu ni nafsi, anayo roho inayoishi katika mwili. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu anayo nafsi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nafsi ni ile akili, ni ule ufunuo wa ufahamu wa mwanadamu. Ndio maana tukisoma Biblia inatuambia Bwana alipofinyanga ule udongo ambao wakuwa mtu, sawa? Alipokwisha kuufinyanga akapulizia puani mwake pumzi ya uhai, sawa?
Amina.
Naye akawa nafsi hai.
Hai.
Lakini kabla ya kupuliziwa pumzi ya uhai lilikuwa ni sanamu la mtu, sawa?
Amina.
Lenye macho, lenye pua, lenye masikio, lenye miguu, lenye mikono, lenye kichwa, kila kitu, lakini hakuna nini? Hakuna pumzi, yani roho. Kwa hiyo roho ilipoingia ndani, manake akawa na uhai, sawa? Kwa alipokuwa na uhai akawa nafsi iliyo hai.
Hai.
Yaani sasa ana akili ambayo yenye kujua mema na nini na mabaya ndani yake.
Mabaya.
Sasa mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili.
Mwili.
Kwa hiyo mwanadamu nafsi yake inaonekana kwa sababu yupo katika nini? Mwili, yupo kwenye umbo. Lakini Mungu hakuwahi kuonekana kwa sababu hakuwa katika umbo. Lakini alipodhihirishwa kwa wanadamu sasa alikuja katika mwili, nafsi yake ikafanyaje?
Ikaonekana.
Ikaonekana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa anaposema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Nafikiri tulijifunza kwamba huyu Roho anayetuongoza, kama nilivyosema, kuna roho ngapi?
Mbili.
Sawa eh? Tuzione hizo roho mbili. Sawa?
Amen.
Tuzione hizo roho mbili. Hebu angalia waraka wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4. Waraka wa Yohana ile sura ya waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4, ukurasa wa Biblia 250 na upande wa pili ni 251. 250 upande wa Agano Jipya, kama unaelekea vitabu vya mwisho mwisho kwenda kwenye Ufunuo, ukurasa wa 250 kwenda 251. Tunajifunza habari ya kuongozwa na Roho. Ule mstari ukianzia wa 5 au tuanzie mstari wa 4. Unasema, umeipata? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tuanzie mstari wa 4 kuja wa 6, katika ile ukurasa wa 251. Sasa mstari wa 4 unasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hapa watoto wadogo hawazungumzi watoto wadogo kama tujuavyo watoto wadogo. Watoto wadogo hapa ni kanisa. Amen.
Amen.
Kanisa, kwa nini wanaitwa watoto wadogo? Kwa Kiswahili kizuri cha kiroho hapa pangesema ninyi watoto wanyenyekevu. Sawa?
Amen.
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 Yaani kanisa kwamba limefananishwa na watoto wadogo kwa sababu ya unyenyekevu wao. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inasema mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Wanani tuliowashinda? Wale ambao wa kidunia, wale ambao wa kimwili, yaani wanadamu wenye tabia ya kibinadamu, ambapo sisi nasi tulikuwa miongoni mwao, lakini sasa sisi tukawa tumefungua masikio yetu na mioyo yetu na vinywa vyetu, kwa maana ya kwamba tukamwelekea Bwana. Kwa hiyo kule tulikoenda huku kwa Bwana tumefanywa kuwa watoto.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana nasema kwamba mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba kuna ambao bado wanang'ang'ania kule kule, wanang'ang'ania yale yale, Hawataki kuacha, lakini wewe umekubali kutoka, umekubali kuyaacha, maana yake ndio umewashinda.
Amina.
Unaona hapo?
Amen.
Na ni kweli, kwa sababu kuacha dunia ya dhambi si lele mama, ni ujasiri.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Sasa kama ni kwamba ulishatoka, maana ni kwamba hivi huku mbele kunasema kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Aliye katika dunia ni nani? Aliye katika dunia ni roho wa Ibilisi, ni roho wa Shetani, ni roho wa uovu ambayo yuko ndani ya wale watu waovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi na wewe mimi sitaki kuwa mtu mwovu. Sasa unapotoka na kumgeukia Mungu, Mungu na yeye sasa anakupa roho wa Mungu ndani yako.
Amen.
Inakuja roho ya kimungu ndani yako. Ile roho ya dunia inafanyaje?
Inaondoka.
Inatoka. Sasa hapa chini mstari wa 5 anakuambia hao ni wa dunia, na tutakuja kujua huku mbele hao wa dunia, hao ni wa dunia. Kwa hiyo wananena ya dunia, wananena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu. Unaona, Mtume Paulo na Mtume Yohana anasema sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia. Kwa maana ya kwamba hivi wale ambao wasiomjua Mungu wana watu wao wanaowasikia, wana viongozi wao wanaowasikiliza, wana watu wao ambao wanaowasikiliza.
Amina. Amen.
Amina.
Sasa na wewe sasa ambaye mwana wa Mungu sasa, wewe na wewe pia na wewe una watu wako ambao umepewa uwasikilize.
Amen.
Amen.
Una viongozi wako na wewe umepewa uwasikilize.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Maana wale wa kimwili wana viongozi wao, wale wa kimwili wana watu ambao wanawasikiliza, na wale wa kiroho na wao wana viongozi wao, na wao wana watu wao wanaowasikiliza.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa maana ya kwamba kama wewe ni wa Mungu, basi utamsikiliza mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Umeelewa hapo?
Amen.
Amina.
Kama wewe si wa kimungu, huwezi ukatusikiliza, huwezi ukanisikiliza.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na ndio maana kwa nini umekuja? Maana kwamba hivi umekuja ili uje kusikiliza.
Amina.
Kuna ambaye atakaye ongea na wewe.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kwa hiyo anasema sisi tutatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Sasa angalia pale chini kipengele cha mwisho kinasema katika hili, unaona, katika hili twamjua roho wa kweli na roho
Amen.
Ya upotevu.
ya upotevu. Unaona hiyo?
Amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hii roho ya upotevu imo ndani ya watu wasiomjua Mungu, ambayo ndio wana wa dunia, ambao ndio watu wa kimwili. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ambao ndio kule imesema kwamba hivi kwamba mwili ukitamani kushindana na roho.
Na roho.
Kwa maana hapo mwili si kwa maana ya ule mwili kama mwili wako, maana ni kwamba hivi mwili wako kama hauna roho hii ya upotevu ndani yako, kwa hiyo haiwezi kushindana na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Kwa kinacholeta ushindani, kinacholeta kupingana, Bwana Yesu apewe sifa, ni ile roho ya upotevu iko ndani ya nani?
Amen.
Wa mwanadamu.
Ya mwanadamu, ambaye mwanadamu huyu akiwa hiyo roho ikiwa ndani yake, ndio huyu mwanadamu anaitwa ni mtu aliyepotea.
Amen.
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 Lakini yule mwana wa Mungu na yeye ana roho wa Mungu ambaye ndani yake inakuja roho ya kweli. Sasa yule roho wa kweli akiingia sasa Ndio unafunuliwa kujua kwamba mimi nilikuwa nimepotea. Bila kuja Roho wa kweli huwezi kujua kama wewe ulikuwa umepotea.
Amina.
Amen.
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 Sasa unaona hapo kwamba Roho wa kweli anasikia mambo ya Mungu kwa watumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini roho wa upotevu anapinga, hakubali yale mambo ya Mungu yaliyoko ndani ya watumishi wa Mungu. Ndio maana pale juu anasema kwamba hao, ile mstari wa 5, hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Kwamba kuna ambao wanaonena ya dunia na dunia inawasikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyo roho wa kwanza ambaye ndio roho wa kweli, amen,
Amina.
Amen.
Amen.
akiwa ndani yako atakuongoza katika kweli. Na huyo roho upotevu, huyo wa pili, akiwa ndani yako, amen,
Amen.
Amen.
atakuongoza katika ya upotevu. Ndio zile njia mbili kule za Mathayo. Njia moja ni nyembamba na njia moja ni pana.
Amina.
Njia pana naye na mlango mpana, naye ni njia iendayo wapi? Upotevuni.
Potevuni.
Maana yake kwamba hiyo njia sio nyingine, ni roho wa shetani aliyoko ndani ya wanadamu.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ambaye roho huyo wa upotevu sasa akiwa ndani ya mwanadamu sasa anapingana na yule roho wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana huyu roho wa upotevu akiwa ndani ya mwanadamu, ambaye ndiye anayekufanya uingie katika mlango mpana, uingie katika njia ya upotevuni, maana ni kwamba hivi atakuongoza kwenye usherati. Ndio yale matendo ya mwili ya Wagalatia. Sawa?
Amina.
Ambayo matendo ya mwili ndiyo haya, ni dhahiri, si ndio?
Amen.
Ametaja pale dhahiri, yaani yako wazi. Kwamba ile roho sasa itakuongoza, ambaye ndio matendo yale ya mwili ndio yanayokubalika au yanayokubaliwa na watu wengi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ambaye yule roho wa kweli sasa akiwa ndani yako, kwa sababu roho wa kweli ambaye kwenye ile Wagalatia imetuambia ile sura ya 22, ile sura ya 5, amesema ule mstari wa 22 kwamba tunda la Roho. Sawa?
Amina.
Ametaja ni nini? Hebu tusome. Tusome kwanza. Turudie kule Galatia ile 5. Ile Galatia 5. Basi imesema mstari wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Si ndio?
Amina.
Amen.
Amina.
Ambayo kule juu kumesema hivi. Basi mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa Roho.
Unaona?
Amina.
17 anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Na roho mwili.
Kwa hiyo mwili unataka usherati, unataka uchafu, unataka uadui, unataka ugomvi, unataka wivu, unataka hasira, unataka fitina, unataka faraka, unataka uzushi, unataka usuda, unataka ulevi, unataka ulafi. Unaona, ndio mwili unataka hayo. Lakini roho wa kweli anakuambia a a. Unaona sasa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe hapo Kwamba una vita, wewe mwenyewe una vita, yaani mwili wako unataka mambo ya kimwili, lakini roho yako inataka mambo ya.
Ya kiroho.
Kwa hiyo kuna vita hapo, kwa hiyo unafanya nini? Mnapingana. Sasa ili ushinde ni hivi, ni elimu gani ambayo wewe umefaulu, umefuzu? Ni elimu gani iliyokubalika ndani yako zaidi? Je, ni elimu ya kimungu? Unaona? Au elimu ya kidunia?
Amina.
Na ndio maana tunafundishwa. Hata yule msherati na yeye anafundishwa, si ndio? Si tunajifunza?
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hizo tabia zote, hizo tabia hizo zote hizi zipo kwa watu. Kuna watu ambao wanaitwa wana wa Mungu na kuna watu ambao wanaitwa wana wa Ibilisi. Umeona?
Amen.
Ambao wale wana wa Ibilisi ndani yao ndio mna roho ya upotevu, ambayo hiyo roho ya upotevu haitakiwi ije kwako. Amen.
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 Kwa hiyo tunapokuja kwa Bwana, maana kwamba hivi tulikuwepo na roho ya upotevu na tulikuwa tumepotea. Sasa kwa Bwana anatupa roho wa kweli, anatupa roho wa uzima, anatupa roho wa amani, anatupa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sababu moja ni kwamba sasa ni zamu ya Roho Mtakatifu kukuongoza, Roho wa kweli kukuongoza, Roho wa Mungu kukuongoza, ili mwili sasa utiishwe, tabia zake za mwili zifanyaje?
Amen. Amina. Amen. Zitiishwe.
Zitiishwe.
Amen.
Unaona hiyo? Sasa zile tabia za mwili wewe usipokubali, kwa sababu anayeweza kuzitiisha ni nani? Haziwezi kutiishwa kama wewe hutakubaliana kwamba ni kweli tabia hii sio nzuri, tabia hii ni mbaya, tabia hii haipendezi mbele za Mungu. Sasa ile elimu ya Mungu inayokufundisha sasa inakupa akili wewe ya kimungu upate kupambanua ili kuishinda ile elimu ya namna ya kidunia tuliyokuwa tumepewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unataka kuamini hili?
Ndiyo.
Twende Warumi sura ya 6.
Warumi 6.
Unaweza kushikilia tu hapo hapo, lakini tafuta Warumi sura ya 6.
Karibia.
Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Anzia mstari wa 15. Warumi sura ya 6 mstari wa 15. Inasema hivi: ni nini basi? Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Anakuambiaje? Hasha.
Hasha.
Si ndio? Hasha inamaanisha nini?
Amina. Hapana.
Hapana. Yaani kwa maana hivi, ukiwa chini ya neema, ukiwa chini ya neema haustahili kuishi katika dhambi, hautaki kufanya dhambi.
Dhambi.
Ndio maana unakwambia ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Maana kuna wengine wanasema hivi, sisi hatuko chini ya sheria bwana, siko kwenye chini ya neema, si ndio?
Mm.
Chini ya sheria ipi? Iko sheria ya neema, iko sheria ya uhuru, iko sheria ya dhambi, iko sheria ya akili.
Haki nayo ina sheria yake, dhambi na sheria yake, imani na sheria yake, na uhuru una sheria yake. Kwa mfano, tulipokuwa tunadai uhuru toka kwa wakoloni, tulichokuwa tunakipinga kwa wakoloni ni vitu viwili: sheria yao walioiweka ilikuwa inatukandamiza na tabia zao. Maana sheria yao ilikuwa inawalinda wao, lakini ilikuwa inatukandamiza sisi.
Sisi.
Je, tulipopata uhuru tukawa huru bila sheria?
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo kwamba tulipopata uhuru sasa tuna sheria ndani ya uhuru ambayo sheria hiyo haitakiwi kutukandamiza, inatakiwa kutulinda, ambayo ni sheria sio kandamizi, sio sheria ya kuwaonea walio huru. Kwa hiyo tukaweka sheria katika nchi, sawa?
Amina.
Ili pia ni kwamba ili uwe huru, uwe huru katika uhuru ulioupata, fuata sheria hii.
Amina. Amen. Amen.
Unaona hivyo?
Amina.
Sio kwamba tumepata uhuru na wewe uwe mahuru. Maana utakuwa bado ni ukoloni ule ule.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anakuambia hivi mstari wa 16. Warumi 6 hapo. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au ni kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Unaona hapo?
Amina.
Kwamba kuna bado mwingine kwamba ni mtumishi, ya, nisikilize, kuna bado mwingine ni mtumishi au ni mtumwa, yaani bado mwingine ni mtiifu, sawa?
Amen.
Bado mwingine ni mtiifu katika utumishi wa dhambi uletao mauti. Sasa hautakiwi ukiwa katika neema kwamba unakuwa mtii katika utumishi wa dhambi uletao mauti. Yaani maana kwamba hivi, kama uko ndani ya neema, tabia ya dhambi hautakiwi kuitii.
Amen.
Hautakiwi kuisikiliza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hivyo tulivyokuwa kabla hatujakombolewa. Kumbuke Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa Si ndio?
wa dhambi. Amina.
Sasa hii 15, 16 ndio inakwambia hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Maana yake hapa ni hivi. Sasa wewe ni nani ambaye unajitoa kwake? Ni nani ambaye nafsi yako unaitoa kwake katika kumtii? Ni nani? Ni nani unayemtii sasa? Ni nani ambaye unayejitoa kwake? Ambaye hapa anakuambia hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Wewe sasa unajitoa kwa yupi? Unajitoa kwa yule ambaye utumishi wake unaleta haki, au kwa yule ambaye utumishi wake unaleta mauti? Unaona hapo?
Amina.
Umeelewa mpaka hapo?
Amen.
Maana yeyote Lazima uwe nafsi yako umeitoa kwake.
Amen.
Yaani lazima uwe umemtii. Sasa wewe nafsi yako ni nani unayemtii? Unamtumikia nani? Ni yule ambaye ana utumishi wake unakuletea utumishi wa dhambi uletao mauti, au utumishi wa utii uletao haki? Umeona hapo?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwamba ndani yako una utii upi? Una utii wa namna gani? Ndani yako ni roho ipi unayoitii? Ni roho wa kweli au ni roho wa upotevu? Sawa?
Amina.
Maana yake nyingine kwamba hivi, ndani yako wewe unaongozwa kwa roho yupi? Roho yupi anayekuongoza sasa? Ambaye roho huyo anakupelekea wewe kuwa katika utumishi wa dhambi uletao mauti au utumishi wa utii uletao haki. Wewe nafsi yako sasa hivi katika akili yako wewe unajitoa kwa nani?
Utumishi wa utii.
Ni mtumwa wa nani?
Utii uletao haki.
Unaona hapo?
Amina.
Unaona hapo?
Amen.
Sasa je, ni kweli? Je, ni kweli anayekuongoza anakupeleka kwenye utii wa wewe kutenda haki, au anayekuongoza anakupeleka kwenye utii wa wewe kutenda
dhambi?
Ndani yako nani anayeongoza? Na mwili wako, sawa?
Amina.
Na mwili wako unakubali kumtii. Akili zako zinakubali kumtii. Amen.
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 Haya, mstari wa 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi. Sema ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo, tulikuwa watumwa
wa dhambi.
Nilikuwa mtumwa wa dhambi, ndiyo. Lakini sasa ashukuriwe nani? Ashukuriwe Mungu. Sawa?
Amen.
Ashukuriwe Mungu. Sasa kama ashukuriwe Mungu ambaye amekutoa katika utumwa wa dhambi, je, unaendelea kumtii?
Amen.
Unaona bwana? Kama ashukuriwe, kama kuna mtu ambaye amekusaidia kukutoa katika shida, katika tatizo, katika ajali, amekunusuru, si ndio?
Amina.
Eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo maana hata kama jana juzi mtu huyo alikuwa ni adui yako, alikuwa ni mbaya wako, lakini mtu huyo akaja akakunusuru kwenye hatari, akakunusuru kwenye janga fulani, akakufadhili katika jambo ambalo wewe likawa limekuponya katika namna moja au nyingine. Utakumbuka ule ubaya?
Hapana. Sawa.
Utamshukuru kwamba uovu wote na ubaya wote aliyofanya na uadui wote mliokuwa nao, ndio siku hiyo unafanyaje?
Naisha.
Ndio maana wema washinda ubaya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo haujaletwa kwa Bwana uwe mbaya, ila tulikuwa wabaya.
Amen.
Sasa tushukuriwe, sasa tumefumbuliwa ufahamu wetu, tumegundua kule tulikuwa wabaya, tulikuwa tumepotea.
Amen.
Lakini anasema hivi mstari wa 17 ule haujaisha, unasema hivi: lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mmeona pale anasema, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake.
Amina.
Pamoja na kwamba mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii. Unaona?
Amen.
Ya mliitii ile namna ya elimu ambayo tuliyokuwa tumewekwa chini yake. Hiyo elimu tulipata kwa kina nani? Tulipozaliwa tulikuta wazazi wetu wakiyafanya hayo.
Tuliokuwa na sisi tunayafanya. Kwa hiyo tulijifunza na kupokea kutoka kwao.
Amina.
Kwa hiyo kila kitu kina elimu. Kuiba, si watu wanafundishwa kuiba?
Mm. Ndio.
Eh?
Ndio.
Kila kitu kina elimu, kila kitu. Hata usherati una elimu yake, kwa sababu usherati ni tabia mbaya,
Mbaya.
Mbaya.
kuua ni tabia,
Mbaya.
Mbaya.
kusema uongo ni tabia,
Mbaya.
Mbaya.
si ndio?
Amina.
Lakini kuna walimu wao waliobobea kuua, kuna walimu waliobobea kuiba, kuna walimu waliobobea kusherati. Ambia wewe unaogopa nini? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hakuna atakayejua, hakuna atakaye kuona, si ndio?
Ndio.
We aga, wewe aga, mimi naenda kazini.
Da.
Wewe aga, mimi naenda shuleni. Wewe aga, mimi naenda kumwona mgonjwa hospitali. Wewe aga, si ndio?
Eh,
Lakini huku wewe huendi kule. Ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa shuleni, nilikuwa kwa shangazi, nienda kumwona mgonjwa wapi? Kumbe umeenda kutumikia usherati. Kwa kila kina elimu yake.
ni kweli.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Kama huna elimu yake, hujui, huwezi kufanya. Na ndio maana hata ule mwanzo wa kufanya, ufanye kama mjuaji, unafanya kama muoga. Unaanza kujificha ficha, si ndio? Alafu baadaye ile dhambi inafanyaje?
Nakomaa.
Inakomaa, inaota mizizi ndani yako, unakuwa kubuu. Una maplani, una mahesabu eh?
Balaa tupu.
Kwa hiyo dhambi na yenyewe nayo inataka akili
Maarifa.
ili iweze kufanya kazi, sababu ikigundulika haraka, maana yake ndio inauawa hapo hapo.
Amina.
Maana yake kwa Kiswahili kingine, wewe hufai. Maana yake kabla hajakufaidi wewe umeanza kugundulika mapema.
Mapema.
Ufai.
Fai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukienda kuvuta bangi, unawakuta wavuta bangi mbele. Nenda kwambia washa hivi, vuta hivi.
Mm.
Fanya. Unaona?
Mm.
Kama hivi ambaye wewe ni mwana wa Mungu, si ndio? Hujui dhambi, unaichukia dhambi, unaiogopa dhambi. Lakini sasa kama unapata walimu ambao wanaokuingizia elimu ya kwenda kufanya usherati, ambia unavaa nguo gani wewe? Hizo nguo hazifai hizo. Unaona? Anakuletea vimini. Unaona hiyo? Anaweza kuletea vinguo vya kuwa wazi wazi. Unaona? Sasa anaanza kufundisha usiku. Sasa ukishazoea usiku, alafu siku moja unachomokezea mchana. Alafu unajifanya kama haunazo kabisa. Ukishapita kwenye mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mara mbili, mara tatu, tayari umeshafanyaje? Yale macho hivi yameshafanya nini?
Ushatoka.
Yameshatoka. Sasa ndio unapeta kwa kupeta.
Tunapeta kwa kupeta.
Kwa hiyo tayari manake ile roho ya upotevu sasa imeshakukamata.
Mm.
Nakwambia usiogope. Ndio maana kuna, kwani mnanishangaa nini?